أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وخاتم المرسلين، سيدنا ونبينا وطبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وعلى جميع أنبياء الله المرسلين. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها. صدق الله العلي العظيم. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa fursa ya kuweza kukutana katika vipindi hivi ya kuweza kuhimizana na kuhamasishana katika mambo ambayo ni muhimu yatakayotuletea faida sisi wanadamu katika ulimwengu huu, na vile vile kuweza kupata natija mzuri kesho kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mada iliyo mbele yetu ni kuzungumzia kuhusiana na kutandazwa kwa ardhi ambayo kuna nasibiana na kulingana na tarehe 25 ya mwezi wa Dhulqaada. Wengi katika sisi twafahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaiweka miezi 12 kwa hikma zake na kwa faida zake ili tuweze kunufaika katika ulimwengu huu mpana ambayo unatutekelezea mahitaji yetu ya dharura. Na katika miezi 12 hii akauweka miezi minne ambayo ndiyo miezi bora. Kwa hivyo mmoja katika miezi bora na mitukufu aliyoipanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwezi huu wa Dhulqaada, ukifuatiliziwa na mwezi wa Dhulhijja na vile vile mwezi wa Muharram na kumalizia mwezi wa Rajab. Kwa hivyo ndani ya mwezi huu pana thamani kubwa sana kwa mwanadamu. Katika aya nilizozisoma zinazopatikana katika Suratu Naziat, Mwenyezi Mungu anaanza kuzungumza kuhusiana na maumbile ya viumbe hivi, ardhi na mbingu, ambavyo vinavyomtumikia mwanadamu, kuonyesha kwamba vina umuhimu mkubwa na vina thamani kubwa. Mwenyezi Mungu asema, a antum ashaddu khalqan am as-sama'u banaha, je, kuumbwa kwenu nyinyi kuna ugumu zaidi au mbingu alizoziumba? Rafaa samkaha fasawaha, akakinyanyua kimo chake kisha akaiweka sawa mbingu. Wa aghtasha lailaha wa akhraja dhuhaha, vile vile akautia giza usiku wake na vile vile akautoa mwangaza akikusudia mchana. Wal ardha ba'da dhalika dahaha, na ardhi baada ya kuviumba hivi tulivyovitaja ambao ni mbingu na vinavyoizunguka mbingu, ndiyo akaiumba ardhi akaitandaza sawa sawa, kuweza sisi kuweka majumba na vile vile kutengeneza barabara na kuendesha harakati zetu za kila siku. Kwa hivyo siku hii ina umuhimu mkubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Kila mmoja wetu atakiwa akumbuke fadhila hizi alizoziweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuiweka ardhi hii ambayo inatutumikia sisi, tuweze kumshukuru kwa makini sana na kuzirudisha shukurani hizi baada ya kuziangalia neema alizotuumbia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ukiuangalia usiku huu kulingana na riwaya zilizopokelewa kwa Ahlul Bait alayhimus salam, zasema kwamba usiku huu ni usiku muhimu sana. Ni lailatun bisatil ardhi min tahta al-Kaaba, ni usiku ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitandaza ardhi kuanzia chini ya Al-Kaaba hadi kwenye maji. Wa hiya lailatun sharifatun, ni usiku ambao ni mtakatifu sana.
Miongoni mwa utukufu wake, tanzilu fiha rahmatullahi taala, ndani ya usiku huu huwa kunateremka rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha mbali ya kwamba rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zinateremka katika usiku huu, bali vile vile zinaenea kwa kila alichokiumba. Na ndiyo maana kumepokelewa katika riwaya inayotoka kwa al-Imamu alayhi salam, anna siyamahu, kwamba kufunga katika usiku huu ya'dilu siyama 60 sanatan, huwa kunalingana na kufunga kwa muda wa miaka 60. Yani ukafunga ndani ya usiku huu tunaozungumza sisi ambao ni mchana wake wa siku ya 25, basi inalinganishwa saumu yako ile na miaka 60. Kwa hivyo walqiyamu bilibada, na mtu kusimama kwa ajili ya kutekeleza ibada ndani ya usiku huu, basi thawabu zake huwa zinalinganishwa na mtu ambaye amefanya ibada kwa muda wa miaka 60. Katika riwaya iliyokuja kutoka kwa al-Imamu Ridha iliyonukuliwa na mmoja katika wafuasi wake Al-Hasan ibn Ali Al-Wusha, asema kwamba mimi nilikuwa na baba yangu, tukaenda nyumbani kwa Al-Imamu Ridha, tukaweza kufanikiwa kula chakula cha usiku, na wakati huo ukiwa ni usiku wa 25 wa mwezi wa Dhulqaada. Imamu Ridha akamwambia babake Hasan, lailatun 25 min Dhulqaada, huu usiku wa 25 wa mwezi wa Dhulqaada, wulida fiha Ibrahimu alayhi salam. Kwanza utukufu wake unapatikana kwa kuzaliwa Nabii Ibrahim. Pili, wa wulida fiha Isa ibn Maryam, pili kazaliwa nabii ambaye ni balozi wa pili wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ni Nabii Isa alayhi salam. Wa duhiyatil ardhu min tahta al-Kaaba. Jambo la tatu ambalo linaufanya usiku huu ukawa na utukufu na ukawa mtakatifu ni kupatikana kutandazwa ardhi kuanzia chini ya Al-Kaaba. Kwa hivyo Imamu asema, man sama dhalika al-yawm, yeyote atakaifunga siku hiyo, kana kaman sama 60 sanatan, ni sawa na mtu aliyefunga 60. Kisha akaendelea kusema, ala, jueni, inna fihi, ndani ya mchana huu wa usiku huo wa 25, yaqumu alqaimu ajjala Allahu farajahu sharifu, ndiyo usiku ambayo Imamu Al-Mahdi ajjala Allahu farajahu sharif ndiyo atakaosimama kuweza kuleta mapinduzi na mabadiliko ya ulimwengu huu baada ya kujaa dhulma na upotevu. Kisha tukiuangalia mchana wake huu wa siku ya 25 ni katika mchana ambao umeorodheshwa katika zile siku nne ambazo mwanadamu anahitajika kufunga, yani ni ahadul ayami al-arbaa allati khussat bisiyami min baini ayami sana, ni katika zile siku nne ambazo zimehusishwa kwamba ni maalum, lao mtu atafunga basi atakuwa ameingia katika gurupu ya watu bora kabisa, na lau utafunga katika mchana huu basi saumu yako ile italinganishwa na ibada za miaka 70 ambazo umezifanya. Kisha imamu akasema, mwenye kufunga mchana huu waqama lailatahu, kisha akainuka usiku wake kufanya ibada, falahu ibadatu mi'ati sana, basi mtu huyu huorodheshwa ni kama aliyefanya ibada ya miaka 100. Wayastaghfiru lahu kullu shay'in baina as-samai wal ardhi, kisha mtu huyu huwa akitakiwa msamaha na kila kinachoishi kati ya mbingu na ardhi huwa kikimtakia msamaha mtu huyu. Wantasharat fihi rahmatullah, kisha mchana wake huu ni katika mchana ambao rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zinaweza kuenea na kusambaa kwa kila atakayefanya ibada. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tufahamu kwamba siku hizi zinapoingia huwa zina thamani kubwa sana kwa mwanadamu, na ni lazima tujue ni kipi tunachokifanya ili kuweza kuboresha uhusiano wetu kati yetu sisi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama siku hizi zitakuwa zinapita bila ya sisi kuweza kufaidika, Basi kesho zinaweza zikatokea ushahidi na tukaonekana kwamba sisi hatuna thamani katika ulimwengu huu na hatukuweza kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotaka. Kisha mbali ya ibada, mbali ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mbali ya kufunga, mbali ya kuoga katika usiku huu, kuna ibada nyingi ambazo zimeorodheshwa katika vitabu vya dua kikiwemo Mafatihul Jinan. Utakuja gundua faida nyingi ambazo mwanadamu anatakiwa kufaidika nazo katika usiku huu, ili kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uweze kuorodhesha wewe ni katika wale watu wema. Miongoni mwa amali ambazo mtu anatakiwa kuzifanya katika mchana huu, moja ni kuswali rakaa mbili. Katika kila rakaa ya kwanza baada ya alhamdu aweze kusoma Suratu Shamsi mara 5, na katika raka ya pili baada ya Suratul Fatiha unatakiwa usome vile vile Suratu Shamsi mara 5. Ukimaliza ibada yako hii ya swala, basi uweze kusema la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, hakuna hila wala hakuna nguvu isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu aliye juu mtukufu. Ukiweza kuiswali ibada hii utakuwa umetekeleza mmoja katika majukumu unayotakiwa kuyatekeleza ewe Muislamu. Na utakapokuwa unapuuza shughuli kama hizi, basi ni alama na dalili ya kwamba miezi hii aliyoiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umeweza kupoteza, na kuipoteza ni moja katika zile sha'airillah, ni katika zile nembo na alama alizoziweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alamu za kuweza kutukumbusha sisi wanadamu. Ibada ya pili ni ibada ya dua mbalimbali ambazo zimewekwa katika vitabu hivi vya dua, mwanadamu aweze kuomba ili kuelezea matatizo yake, kuelezea shida zake zinazomkabili yeye na familia yake, yeye na jamii yake, yeye na Waislamu wenzake wanaomzunguka katika ulimwengu. Hata kama wewe unajiona huna tatizo lolote, hata kama unajiona labda huna shida yoyote, lakini ujue kwamba ulimwengu mpana huu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuumba sisi kama wanajamii tuweze kusaidiana kwa hali na mali, na kama itakuwa tumeshindwa kuweza kutumia mali zetu kuwafaidisha Waislamu ambao wako kwenye matatizo, basi tuweze kuwaombea Mungu, tuweze kuwaombea dua, na dua hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akazikubali, kwa sababu ndizo silaha za pekee zitakazoweza kuridhisha na kuweka uhusiano kati yetu sisi na wanadamu. Kwa hivyo mwezi huu wa Dhulqaada, kama nilivyoeleza mwanzo, ni katika miezi ambayo ina umuhimu mkubwa sana, na Waislamu watakiwa kukumbuka kila mara kujua kwamba unapofanya mema, kwa sababu ni mwezi mtukufu, basi wema ule unakuwa ni zaidi, na unapofanya ubaya ujue kwamba ubaya ule madhambi yake yanakuwa ni maradufu zaidi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Eli Allah, Eli Allah, Eli Allah, Eli Allah, Eli Allah, Eli Allah, Eli Allah.